Kwenu kuna matatizo mwanadamu. Kakako anaumwa wewe mwanadamu eh? Kakako anaumwa homa za binadamu. Watu wabaya sana. Eti eh?
Watu wabaya mama, watu wabaya wanaloga watu, watu wabaya wanatesa watu mama, watu wabaya.
Aya. Nitakusaidia. Nakusaidia na nitaendelea kukusaidia mwanadamu eh? Shika dawa. Shika hiyo dawa utamwekea kwenye uji. Ai. Sawa eh? Shika hii dawa. Na hiyo ya maji utamchanganyia katika maji yake ya kuoga, ataoga ndani ya siku 7. Sawa eh? Sawa mwanadamu, sawa mwanadamu. Nyingine utamwaga katika nyumba, utazungushia nyumba nzima, nje na ndani. Ya, mbaya utamuona anafanya hayo mambo eh? Na anayemtesa kakako utamuona eh? Haya wanadamu.
Watu wabaya mama, watu wabaya wanatesa watu, watu wabaya.
Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Iya.
We watu wabaya mama, watu wabaya, we wanatesa watu, we watu wabaya, we watu jamaa, we watu wabaya.
Karibu baba mchungaji. Usivue viatu baba mchungaji, karibu ndani.
Haya, asante sana.
Karibu, karibu, karibu.
Nashukuru.
Karibu sana.
Toka nimeingia humu ndani nimeona hali fulani ambayo sio mzuri, lakini pia nimeona uzito wa mambo ambayo yanaendelea hapa mahala.
Sawa baba mchungaji.
Naamini kabisa hili tatizo ambalo linaloendelea na kufanyika ndani ya nyumba hii linakwenda kuisha kabisa na utaishi kwa amani. Amina.
Amen.
Hebu naomba tusimame tuombe. Ninavunja kila nguvu zote, ninavunja kila mapepo, ninavunja kila majini, ninavunja kila uchawi, ninakemea kila nguvu zote, ninakemea mipango yote ya giza, kila uganga, kila uchawi uliofanyika mahali hapa leo hii na uteketeza.
Sichuki nizoea, maisha mema ya furaha, Mola kunitendea. Sijute nimezoea.
Za leo dadangu.
Safi, karibu. Ya 500.
Haya maembe unauza shilingi ngapi?
Embe kuna za 200, Nyanya kama unavyoziona 300 kwa 200.
Zimeiva hizo jamani. Haya maandazi nayo.
Maandazi 300 300.
Mazuri mno. Chumvi nazo?
300 kwa 500.
Nitakuja kukuungisha siku nyingine.
Haya, karibu.
Haya, tutaonana.
Haya, karibu tena.
Dalali. Ah, si. Karibu sana.
Ah, bwana kama kawaida.
Pata hata maji ndugu yangu.
Eti.
Eh.
Si unajua tena vitu kama hivi ukifika nyumba nzuri nzuri kama hii vinashuka. Oni.
Bwana una maneno sana. Unajua ile siku ya kwanza nimepata namba yako, naongea na wewe kwenye simu. Sikujua hata naongea na nani. Ile siku kuja kuona, kumbe ndugu yangu kabisa. Kiukweli nyumba ulionileta nimeifurahia sana. Kwa sababu kwa shughuli zangu za editing ninavyo edit hakuna bubuza yoyote.
Eti.
Nimetulia, mambo yangu yanakwenda. Yaani ulifanya la maana sana kunileta hapa ndugu yangu.
Na ndio maana nikasema hii nyumba lazima uipate mtu kama wewe. Unaona? Kwanza utajua kuitunza kutokana mmeenda.
Ndio. Sawa sawa. Tena kitu kingine kesho bwana uje pale ofisini. Niweze kukupa chochote kitu kama shukrani.
Na ndio maana mimi nakukubali.
Au sio?
Yaani lakini maisha hapa vipi?
Wewe yani wewe kuwa na amani. Mimi ni ndugu yako.
Unaishi vizuri tu, unaishi vizuri tu watumishi.
Yaani hapa tena kama unavyoona.
Hamna matatizo.
Yaani hapa salama kabisa. Yaani kama unavyoweza kuona mazingira yametulia, yani naishi safi kabisa.
Ndio. Safi.
Uzuri wake no bara, sura ngozi ya kung'aa, uzuri wake.